Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbana wa khaliquna la nuhsi thanaan alayh wa huwa rabbul mu'minin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam khatamul anbiya'i wal mursalin. Waumini watukufu, tunamshukuru Mola wetu na tunamtakia rehma na amani zimshukie Bwana Mtume, nabii wake wa mwisho, pamoja na mitume na manabii waliotangulia. Anin nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim, anin Nawas ibn Sam'an, Sayyiduna Nawas ibn Sam'an katika masahaba wema, anasema radhiyallahu anhu, qala, amesema sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil birri wal ithm, nimemuuliza Bwana Mtume kuhusu wema, albirru wema, wal ithmu na maovu ya dhambi. Faqala nabiyu, Bwana Mtume akanijibu akasema alayhi salatu wassalam, albirru husnul khuluq, wema wote wapatikana kwenye tabia, ukamilifu wa wema wapatikana kwenye tabia njema. Wal ithmu ma haka fi sadrak, na uovu ni yale ambayo yanakutia huzuni, yanakuudhi kwenye moyo. Wakarihat an yattali alayhi nnas, na hupendi watu wayajue kwa kuwa wewe una huzuni au umekasirika. Kila jambo linalokuhuzunisha ni dhambi. Ukiona moyo au damu ya kuuma au moyo una huzuni, ujue jambo baya. Na moyo wa mwanadamu ni mashine ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kulinda na kuhukumu wema na ubaya. Kwa hivyo husnul khuluq, jambo la kupendeza, ndio ukamilifu. Swala ni husnul khuluq, kufunga Ramadhani haikamiliki bila tabia njema. Na al-Imamu Nawawi pamoja na al-Imamu Muslim katika kueleza lughatul hadith anasema albir, maana ya wema, alkhairu wa ta'atul kamila, ni khairi kamili. Kila mwenye, hata neno zuri kumwambia mtu asanta bwana, lile neno asanta mbele ya Mungu ni kubwa sana. Alafu tunaambia wal ithm al maasiya, maasia yote ni ithm, ni dhambi. Taraddud fi nafsaka, yale ambayo yanakuhuzunisha wewe pia yanamhuzunisha mwingine. Kwa hivyo usiudhi watu ili wewe uudhiwe. Alafu tunaambiwa afada alhadith, hadithi hii faida yake anna alkhairi fi husni alkhuluq, khairi yote yapatikana kwenye tabia njema. Sasa mtu akiswali lazima awe na kioo, kioo ni tabia njema. Mtu akifunga, mtu akiwa ni baba, mtu akiwa ni mama, mtu mdogo anamheshimu mtu mkubwa, jirani apenda mwenzake. Yote haya ukamilifu wake kwenye tabia njema. Na hakuna watu watalipwa malipo makubwa peponi kwa kauli ya hadithi hii na hadithi itakayofuata inshallah kama wale ambao wenye tabia njema. Wenye swala wana malipo makubwa na kufunga na kutoa zaka, lakini watu ambao watakuwa kwenye daraja juu ya peponi ni watu wenye tabia njema. Na hadithi hii ni namba 624 katika kitabu cha As-Sunan al-Imam Muslim, pamoja na sharh, maelezo ya hadithi hii yametokamana na al-Imam an-Nawawi radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi nao pamoja na sisi. Allah Allah, tushikamane na hadithi na tushikamane na tabia njema, ndilo pambo Mwenyezi Mungu analotutakia. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khaira.